Sio kakake.
Sikiliza nikwambie kitu moja. Huu Mariam kavu ujue. Kavu ujue.
Sasa baba unavyoongea hivyo unaharibu sakafu vipi?
Anazingua. Mimi katika maisha yangu mimi.
Eh.
Mimi sipendi mwanamke kavu bwana. Anazingua.
Mariamu, usikize kitu kimoja. Hebu mwambie kitu kimoja kama unampenda wewe.
Utampata wapi baby face kama mimi?
Hawezi kumpata katika maisha.
Utampata wapi handsome boy kama mimi wewe hapo?
Hawezi kukupata baba, anakupata wapi? Ese vipi se? Udugu ese ni aje mamangu?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Kwema lakini.
Kwema.
Ase tumetoka huko tulikuwa nakukimbiza, unatembea nyuma nyuma tunakuangalia wewe. Acha tu. Sasa unajua iko vipi se mamangu?
Mm.
Hapa kuna ujumbe kwanza mmoja nataka nikufikishie.
Mm.
Kuna jamaangu mmoja hivi mwaiti white ana mwili mwili bonge bonge hivi anaitwa Sharu. Sio chali unampata ule.
Ah, yule.
Ule chali.
Yule nampata.
Ule chali ni hawa hapa, ni ule chali amekuja kudondoka hawa hapa. Ule chali unajua ameelekeza kitu kimoja. Au sio bwana? Ule chali anakupenda. Unajua ule anakupenda, anakuelewa, yani amekubelivu.
Ananipenda mimi. Mhm.
Kwa hiyo juzi kati nilikuwa naongea naye, akaniambia kabisa, bwana yule si mshikaji wako yule manzi. Kwa hiyo nitanifikishia ujumbe wangu kwa mimi namuelewa. Ndio hivyo hapa niko na chali yangu tumetoka huko kati tunakuangalia mtoto kasema kule chali. Aisha amechagua. Anakuelewa, anakupenda. Sasa sijui niende kamwambieje?
Ah, uende ukamwambie kwamba labda nitakupa appointment ya kukutana naye. Kwa hiyo utaenda kumfikishia.
Ah, sawa.
Sina muda.
Hauna muda wa kukutana naye, hauna muda wa kuwa naye manzi. Mbona unanikatisha tamaa?
Ah, no, yani sina muda, yani nipo busy.
Ya, uko na mambo mengi, yani unajua michakato mingine sio mbaya aise. Basi sawa, mimi nitalifikisha hilo. Au unasemaje? Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unaelekea hivi?
Mimi niko naenda hivi.
Sasa tunataka tupitie hapo kwa mwanetu hapo hivi. Umeona? Kwa hiyo sisi tutakusoma basi.
Haya, haina shida.
Kwa hiyo sasa hiyo appointment kwanza kabla sijaondoka hapa nataka nijue appointment itakuwa ni lini.
Na ije saa kesho mida saa 4 hivi asubuhi.
Ah, ile asubuhi asubuhi utakuwa hapo nyumbani.
Ana mimi nipo.
Basi fresh yani kesho yani unyama kabisa mamangu, si tutakuja na mshikaji baridi yani fresh.
Sasa haina shida.
Haya bwana udugu.
Haya, bye.
Haya. Haya, haya jamani.
Haya.
Acha uboya wewe. Pisi ya wapi mwanangu?
Ile pesi mwanangu zinakaa mitaa kati pale si.
Mitaa ya pakati pale.
Ile pesi inakaa pale kati baba, ile pesi umeelewa nini?
Ah, mwanangu pisi kali kishenzi mwanangu.
Sasa pesi kali vipi wakati baba ile pesi jamaa anaitaka Sharukani baba?
Acha uboya mwanangu, wewe utamtunzaje mwanamume mwenzako wewe mwanangu wewe.
Hata kwa nini nimemtongoza yule ni mwanaume mwanamke? Mimi namtongozea namfikishia ujumbe tu, si unajua si wajumbe.
Mbisi nimeelewa mwanangu hapa hii.
Hasa hiyo juu yako baba, mimi nimefika kama mjumbe tu.
Ah, ila fresh mwanangu, haina mbaya.
Basi ondoke zetu bwana, utajua kama umeelewa utaelewa mwenyewe. Mimi nimefikisha ujumbe tu. Mimi na hela gani ya kumpa yule manzi?
Baridi mwanangu, kausha kabisa.
Mimi na ndege tu amekaa hapa miaka yote anatamia mayai mawili kila siku, hatagi huyu ndege wangu.
Poa mwanangu, usongee sana penzi yetu nakuelewa mwanangu.
Kila siku na mayai yake miaka yote.
We.
Mambo.
Poa.
Nimefurahi kukuona Mariamu. Umependeza. Yaani hata ukivaa kanga wewe unapendeza tu muda wote. Sasa Mariamu, nadhani taarifa zangu umepata kwa rafiki zangu. Wamekupa taarifa hawajakupa taarifa?
Wamenipa taarifa.
Wamekupa eh? Hapo ndo ninapopapenda mimi sasa. Mimi Mariamu, kama nilivyosema, kama alivyosema rafiki zangu, I love you. I love you. You. Wewe hapo unatakiwa kun love me back. Unajua maana kun love me back wewe? Unajua hujui?
Najua.
Aha. Unatakiwa un love me back mimi hapa. Mimi nakupenda, nataka nikuoe, nataka tuzae hadi watoto mimi na wewe tuishi milele. Ufe wewe au nife mimi? Ufe wewe au nife mimi?
Wewe kaka mzima kweli wewe. Sasa mbona unanipiga piga na vidole? Eh? Yaani wewe unataka kwa mpenzi wangu. Haya, hapo tu sijakukubalia. Unaona kunidunga dunga na mavidole. Je, nikija kukukubalia itakuwaje? Wewe kaka mwachana na mimi bwana, usinizingue.
Mariamu, nimekupigia vidole saa ngapi? Mariamu bwana huyu. Mariamu. Mariamu, toka mwenyewe ndani.
Shida.
Ni hawa hapa.
Mambo.
Poa.
Sasa ni vipi sister?
Oh, oya. Huu umemwambia nini? Mbona nielewi? Mbona nielewi?
Umesikia maza? Iko kitu kimoja sasa. Unakumbuka juzi kati nilikuteli nini kuhusu bro?
Kuhusu mimi?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Nilikuelekeza huyu chali ametokea kukukubali, yani kiufupi ametokea kukubelieve anakupenda.
Nakupenda.
Anakupenda. Kwa sababu leo tumekuja hapo tunataka ni hawa hapa. Sio tunataka ni hawa tu, majibu yetu hapa ni hawa hapa, sisi tujikatae zetu.
Sasa wewe kumbe unakosea sasa. Wewe unatakiwa na Mariamu umwelekeze hivi kwamba mimi hapa ndo nampenda, so majibu chukua wewe, majibu chukua wewe vipi?
Yaani sijamaanisha hivyo baba. Yaani sisi tumekuja hapa tunataka tuchukue majibu mimi na wewe hapo kwa sababu unapenda wewe, ukichukua majibu tunaondoka nayo wewe.
Majibu yangu. Hapo sawa.
Ni hawa hapa. Kosa ndo tumekuja hapa tunataka ni hawa hapa. Utuambie kama unamuelewa mwamba au ndo vipi.
Wewe niambie kama unanielewa, nijue, unielewi nijue.
Sasa shemeji, sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiliza maza.
Mimi sawa, lakini sasa huyu bwana mimi kila nikikaa nikiongea naye hatuelewani. Sababu ananipiga piga masinga, anitetea vidole, yani nashindwa hata kumuelewa yani. Unanielewa? Hivi shemeji, kwa mfano umefanya hivyo, wewe unajisikiaje?
Pia vidole saa ngapi?
Sikiliza shemeji, nikuelekeze kitu kimoja. Huyu chali hujamjua kitu vizuri ndani. Yaani background ya maisha yake. Unampata huyu bondia wa Tanzania anaitwa Mandonga. Mandonga huyo kaka yake.
Mandonga.
Kwa hiyo usishangae anapokupiga anapokutia tia vidole hivi jambo lake. Ameshazoea sana kuwatia watu vidole hata akiongea nao.
No.
Na jinsi anavyoongea alipigwa ngumi hapa kwenye pambano lake huko Marekani.
No. Kwa anaiga, anamwiga kakake Mandonga.
Kakaangu? So, kwani kakako wewe?
Sio kaka yake.
Sikiliza nikwambie kitu moja.
Huu Mariam kavu ujue. Kavu ujue.
Sasa baba unavyoongea hivyo unaharibu sakafu vipi?
Anazingua. Mimi katika maisha yangu mimi.
Eh.
Mimi sipendi mwanamke kavu bwana. Anazingua.
Mariamu, usikize kitu kimoja. Hebu mwambie kitu kimoja kama unampenda wewe.
Utampata wapi baby face kama mimi?
Hawezi kumpata katika maisha.
Utampata wapi handsome boy kama mimi wewe hapo?
Hawezi kukupata baba, nakupata wapi? Rangi kama hizi hamna, sisi tuko rangi za chai huko Bongo.
Mchane, mchane.
Yaani sisi wenyewe tuko na rangi za chai ya rangi tu ya Huwezi kumpata mtu kama huyu.
Mchane boya wewe hapo.
Hebu tuelekeze kitu kimoja kama umemuelewa jamaa yangu.
Unaita uboya hapa?
Sasa shemeji, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa sijamuelewa wala si nilikuwa niko kwa sababu sijawahi, yani sijamzoea. Ila kwa kuwa kama ndo yuko hivyo, yani ndo jinsi mazoea yake jinsi alivyo, basi mimi nimeamua kukubali.
Sasa shemeji, katika kitu ambacho umenishukurisha, umeniheshimisha kabisa mamangu, yani katika maisha sikuona. Yaani leo umeua.
Unaona sasa?
Baba umeua.
Wewe alikuwa anapoteza muda tu hapa huyu.
Alikuwa anapoteza muda.
Mimi nakupenda.
Huo true love.
Hiyo ndo point ya kuzungumza. Hapo nipe tano.
Kwa sababu baba mimi niondoke zangu hivi bwana, kuna mambo yangu bwana, mimi nikuache na mamu.
Wewe niache nani malizane naye?
Baridi baba. Mbaya shemeji.
Ah, shemeji.
Njoo Mariamu wangu. Mariamu, I love you.
I love you too, baby.